Umoja wa madereva nchini umeahirisha mkutano wake uliopangwa kufanyika Aprili 26 kwa lengo la kupisha maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano wa Tanzania. Na sasa mkutano huo umepangwa kufanyika Aprili 29 kwa ajili ya kutoa mrejesho juu ya tamko la serikali lililotolewa na naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Milton Makongoro Mahanga. Mkutano wa madereva ulipangwa kufanyika baada ya viongozi wao kukutana na wawakilishi kutoka serikalini Aprili 18, ambapo kulikuwa na maazimio kadhaa ikiwemo kutoa nafasi kwa madereva kuendelea na ajira zao, huku serikali ikiahidi kufanya maboresho ya mazingira ya kazi ya madereva hao. Tupate taarifa kamili.
Tanzania bado inakumbuka juu ya mgomo uliofanywa na madereva wa mabasi hapa nchini na kuchangia kuleta adha kubwa kwa wasafiri, ambapo walikuwa wanashinikiza ajira zao kutambulika rasmi, kuondolewa kwa kipengele cha kusoma kila baada ya miaka 3, sanjari na kuangaliwa upya kwa baadhi ya sheria za usalama barabarani. Mgomo huo ulimalizwa baada ya waziri wa kazi na ajira Gaudensia Kabaka kukutana na madereva hao na kuahidi serikali ingekutana nao Aprili 18, kitu ambacho kilifanyika.
Tunarejea utaratibu wa zamani.
Na hivyo katibu mkuu wa umoja wa madereva Rashid Saleh anaeleza lengo la mkutano wao.
Wafahamu pia kwamba tunapofanya vikao vyetu huwa havina maana ya mgomo. Hatutakuwa na maana ya mgomo. Kwa hiyo wanapokuja tarehe 29 tunakuja kukaa kikao chetu kwa ajili ya mrejesho wa kikao kilichofanyika tarehe 18 Wizara ya Kazi na Ajira kupitia majibu mafupi yasiyoridhisha yaliyotolewa na naibu waziri wa Kazi na Ajira. Kwa hiyo tunarudisha mrejesho huo. Lakini pia naomba niwafahamishe kwa wanachama wote wa madereva Tanzania nzima na jamii kwamba kupitia majibu hayo yasiyoridhisha tumeamua kuandika barua kwenda kwa waziri mkuu ili aweze kukubali kuonana naye na asikilize kilio chetu.
Saleh akasema licha ya kutangazwa kufutwa kwa suala la madereva kurejea chuo wakati wanauisha leseni zao, kumekuwa na hali ya sitofahamu kwenye utekelezaji wake.
Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka alitamka hadharani mchana saa 7, ile haikuwa giza, kwamba lile la kwenda kusoma lilikuwa limefutwa.
Haipo. Tunarejea utaratibu wa zamani.
Lakini kupitia vyombo vya habari, magazeti na media zote, nadhani mnaona kwamba mchakato wa kuendelea kushinikiza kwenda kusoma uko pale pale. Sasa hatujui mkubwa ni nani na mdogo ni nani. Kwamba waziri anasema swala la kwenda kusoma limefutwa, lakini wadogo wanaendelea kusisitiza swala la kusoma liko pale pale. Sasa hatujui nani mwenye maamuzi. Kwa hiyo ndio maana nasema tunajadiliana hilo ili tupate nani mkubwa anayeweza kuondoa hili na nani mkubwa anayeweza kulipanga. Kwa hiyo ndio maana tunasema hayaridhishi. Kama huyu alitamka hadharani, sasa hatujui, pengine yeye ndio atakuja kutuambia siku nyingine tutakapomtaka kuja kukanusha kama alivyolizungumza siku hiyo.
Katibu mkuu wa umoja wa madereva amesema hadi sasa kumekuwa na vifo vya madereva 29 kutokana na ajali za barabarani, hivyo hata wao hapendi kwa kile kinachotokea.
Katika muda wa kipindi kirefu sana tumeona jamii inapotoshwa kati ya swala la dereva na ajali. Kwa hiyo hili tumemwandikia waziri akubali kukutana na sisi, pengine tunaweza kuwa tuna siri za ndani zaidi kuliko ambavyo linazungumzwa na polisi wa usalama barabarani au wamiliki. Lakini sisi ndio tunayeviendesha vyombo, tunajua mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia kupunguza kwa ajali. Tumesema madereva kweli wanasababisha, lakini wanasababishiwa, lakini bado tunaona kuna mvutano kati ya madereva, wamiliki na jeshi la polisi nchini. Kwa hiyo tunataka tuzungumze kwa uwazi ili tuweze kuiweka Watanzania waelewe ni nini hasa kinachosababisha kuliko kukaa tunavutana vutana.
Watanzania wametolewa hofu na madereva juu ya kikao chao cha siku ya tarehe 29 ambapo vyombo vya usafiri kutofanya kazi. Ieleweke kuwa hawako kwenye mgomo, bali wanafanya kikao kwa maslahi yao na abiria wanaowahudumia. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.